Mama wa star Wema Sepetu ameweza kufichua machafu yote ambayo Diamond Platnumz aliweza kumfanyia mtoto wake kwa maana ya Wema Sepetu. Nitakuwekea hapa video uweze kumuona mama yake na Wema Sepetu jinsi ambavyo alivyokuwa anazungumza kwa hasira, lakini pia kuonyesha jinsi ambavyo reaction yake alionayo na kuonyesha jinsi ambavyo anamchukia Diamond kwa kiasi kikubwa sana. Ameweza kuzungumza mengi zaidi. Nitakuwekea hapa uweze kumsikiliza, alafu utakuja kuniachia comment yako kwamba wewe una lipi la kusema kuhusiana na haya yote ambayo mamake na Wema Sepetu aliweza kuyazungumza. Ila awali yote, kabla sijakuwekea hapa hii clip ya mamake na Wema uweze kumsikiliza, naomba nikukumbushe, tumia sekunde moja tu kubonyeza neno subscribe hapo chini hii video, kwa sababu kuna mengi zaidi ambayo mimi nitakuwa nakusogezea hapa. Kwa hiyo ukisubscribe utakuwa umejiweka katika nafasi nzuri sana ya kutokukosa video yote. Lakini baada ya hapo like video, kisha kwenye sehemu ya comment utakuja kuniachia maoni yako kuhusiana na hiki ambacho mamake na Wema anakizungumza hapa. Hebu msikilize hapa, alafu narejea kwa ajili yako.
Wema si muhuni, isipokuwa alipokuwa na huyu nani huyu Diamond. Alipokuwa na Diamond, mimi kama mzazi sikupenda. Na huwezi mzazi ukafurahia mtoto kuwa na kijana ambaye yuko kwa kumtumia. Hilo nitalizungumza siku zote. Diamond hakumpenda Wema kama Wema, alikuwa na Wema kama kumnyanyua. Mimi Diamond kama Diamond, mimi nazungumza kesho mpaka kesho kutwa. Diamond amemfanyia Wema mambo na ambayo mimi mwenyewe nilimwambia na nilisema Diamond hataweza kumuoa Wema. Na nilimwambia Wema, bado hujapata, mimi nikiwa mama yako bado hujapata mwanamume, na sio Diamond. Diamond mambo mengi sana amemfanyia Wema ya ajabu pamoja na familia yake. Mimi I don't know. Mimi sitaki kuzungumza maswala ya Diamond. Kama mzazi akishakataa kwamba huyu fulani mimi sitaki uwe naye, mimi sikupenda. Diamond alikuwa hana mapenzi ya dhati na Wema, sababu Diamond kama alikuwa anamtaka Wema ilibidi aje kwetu sisi wazazi. Hujaenda kwa wazazi, huo ni uhuni, nilimbukeni. Mimi nilimwambia kama mimi ni mzazi wa Wema, kwa tabia zako hutoweza kumwoa Wema. Wema amekaa na Diamond kwa hali ngumu sana. Diamond amemfanyia Wema mabaya mno. Wema ni mtoto mmoja mwenye uvumilivu wa hali ya juu. Wema ana mapenzi, anapompenda mwanamme anampenda kwa dhati. Lakini hawa wanaume wengine sio kwamba wanampenda, wanampenda ili wawapandishe. Lakini mimi hainisumbui sana. Mimi kipindi Wema anapata haya matatizo sikurudi nyuma. Nimehangaika usiku na mchana. Watu wengine wanasema muache, nikasema hapana.
Sasa ni mengi sana ambayo kama umemsikiliza vizuri ameweza kuyasema, lakini hajaweza kuacha kuficha hisia zake kuhusiana na jinsi ambavyo hakupenda kabisa na hajawahi kumkubali Diamond kuwa kwenye mahusiano na Wema Sepetu katika kipindi kama hicho hapo hivi, na anasema kwamba anamchukia kwa kiasi kikubwa sababu alimchezea sana Wema Sepetu na alikuwa na Wema Sepetu kwa ajili ya manufaa yake binafsi, lakini hakumpenda Wema Sepetu kama mke ambaye Diamond alikuwa na malengo naye maybe ya kumuoa na vitu kama hivyo. Kwa upande wako tuambie, unadhani mama yake na Wema Sepetu alikuwa sahihi kwenye hiki ambacho aliweza kukizungumza, au kuna namna kama mama ilibidi aweze kuzingatia mipaka na asiweze kuzungumza vitu kama hivi ambacho ameweza kushare na sisi? Tuambie kwenye sehemu ya comment, lakini usisahau kusubscribe hapa kwa sababu kuna mengi zaidi ambayo mimi nitakuwa nakusogezea. Share video iweze kuwafikia washikaji zako wengi zaidi na wao wapate kufahamu nini hasa ambacho mama yake na Wema ameweza kuzungumza. Mimi naitwa Gabi Official, mpaka wakati mwingine, bye bye.